Kwa majina naitwa Justin Mwamba, mwenyekiti wa mtaa wa Nkuyu, kata ya Iganzo, jiji la Mbeya. Kilichotushawishi, kilichotufanya tuje hapa, kuna watu wanajificha kwenye makaburi, wanaiba vitu vya watu huko, mitungi wanakuja kuficha hapa, lakini wengine wanawabaka watoto wetu. Mwaka jana kulifanyika zoezi hilo la kufyeka baada ya kusikia mtoto wa miaka 6 amebakwa eneo hili la makaburi. Lakini hili pia limefanya sisi tuje maeneo haya. Wengine wanafanya mapenzi maeneo haya ya makaburi, ambayo kwa sura ya Biblia na hata suala la Qur'ani ni kosa kufanya mapenzi juu ya makaburi. Kwa hiyo sasa kwa hili tumeamua tufanye usafi ili hawa watu washindwe kufanya vitu kama hivyo ambavyo ni chukizo mbele za Mwenyezi Mungu.
Kwa majina naitwa Felista Simoni Mwasomora, ni mjumbe serikali za mtaa, mtaa wa Nkuyu. Kawaida yetu sisi wana Nkuyu tunafanya usafi kila baada ya wiki kuja kusafisha makaburi, kwa sababu kwenye makaburi kuna majanga mengi sana yanayotokea, mara kuporwa simu, mara kubaka watoto, afu huku wanafanyia watu mapenzi, wengine wanakuja kutupa takataka huku. Ndio maana tumeamua kila wiki tutakuwa tunafanya usafi ili kujua wapi pana uchafu ambao haustahili kukaa makaburini ili tuutoe. Afu na wananchi wengi sana tunajumuika nao kwa ajili ya hili swala la usafi. Mengine ni watoto sana sana wakitoroka mashuleni wanakuja kujificha kwenye vichaka. Sasa wakina mama na sisi tukiwa wajumbe wa mtaa tunakuja mara kwa mara humu kutafuta watoto waliojificha kwenda mashuleni, na tumewakamata karibu wanafunzi kama 12 hivi wa shule tofauti tofauti wanakuja kujificha huku, na mabinti huwa wanakuja kujificha huku, wanafanya mapenzi juu ya makaburi. Na ndio maana tumeamua kila mwezi tutakuwa tunafanya usafi kwenye makaburi ili kuepusha hayo majanga.
Ukiwa hatujafanya kwa muda mrefu huwa panatokea chaka kubwa sana. Kwa hiyo tunawaza kwamba kuepusha, tukifanya kama hivyo tunaepusha ubakaji wa watoto. Pia kuna watu ambao wanatokea kwa ajili ya kufanya mapenzi maeneo kama haya. Kweli ni kitendo ambacho sio kizuri, na huwa tunapenda sana kuwashauri. Hizi sehemu ni kama za machaka, unaweza ukatokea au yakatokea kama nyoka nini. Kwa hiyo imetupelekea kwamba kwa mwaka huwa tunateua kama mwezi, kwa kila wiki Jumamosi tunakuwa tunafanya usafi wa kufyeka na mazingira yanakuwa safi. Ni kweli tunaepusha mambo mengi sana. Ila pia napenda kuwashauri hata wanawake wenzangu na wanaume kwamba maeneo kama haya sio mazuri. Kwanza ni kitendo ambacho wanakuwa wanajizalilisha, sio vizuri.
Saizi watu wamemwasi Mungu, wanaingia kufanya ujinga wao kwenye vichaka. Lakini lengo ili wananchi wameamua tuue vichaka ili kuwe kweupe, mtu anapotembea aonekane, hata kichelewa ajue kabisa mimi naenda nyumbani nitafika pale salama.
Inapokuwa pori, watu wengi wanafichama humu, unaona, kama vibaka, unaona, au wengine mara nyingine na wacheza kamari, unaona, wanacheza humu. Kwa hiyo sana sana ndio maana tunaamua kwamba tuangalie usafi. Pia hata wanafunzi wengine hapa wanaingia humu, mara nyingine utakuta wanang'oa hiyo msalaba. Kwa hiyo sasa tunapofanya usafi, ila maeneo linakuwa peupe.